Karibu Tuzo Online.
Baada ya safari ndefu kweli kweli, kikosi cha Simba hatimaye wametua salama kabisa katika mji wa Niamey nchini Niger, tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya US Gendarmerie ya nchini Niger. Safari ilianza katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakapaswa kulala katika mji wa Addis Ababa, Ethiopia, katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5, na hii leo wakaondoka mapema kuelekea nchini Niger na wakafika majira ya jioni. Baada ya kufika tu bila kupoteza wakati, tunajua kocha anapaswa kuongea na vyombo vya habari, lakini pia kikosi kinapaswa kukagua na kujua uwanja ambao wanaenda kuchezea. Kikosi cha Simba kikaingia katika mazoezi katika uwanja wa General Senyi ambao ndio utatumika siku ya kesho kwenye mchezo huo wa ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kocha wa Simba baada ya kufika kwenye mahojiano na waandishi wa habari, yeye anasema Simba ipo kwa ajili ya kupambana. Wameenda na wanajua mchezo utakuwa na ushindani wakiwa ugenini. Watajitahidi kupambana ndani ya dakika 90 kwa sababu ndiyo moyo wa Simba, kupambana kuhakikisha wanashinda, na kama watashindwa kushinda basi angalau wapate matokeo chanya kwao ili waendelee kujiimarisha kileleni. Wanajua US Gendarmerie imetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya RS Berkane, lakini watapambana kuhakikisha wanaibuka na ushindi hapo kesho. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye anasema baada ya safari ndefu hatimaye tumewasili salama Niamey, Niger, na sasa kikosi kinaelekea mazoezini katika uwanja wa General Seyni, uwanja ambao tutacheza mchezo wetu kesho. Hali ya hewa haina tofauti sana na ile ya Dar es Salaam, joto kiasi. Wanasimba msiwe na mushkil, chama letu lipo vizuri kweli kweli na tuko tayari kwa mchezo. Muhimu dua tu. Anamaliza hivyo Ahmed Ally akiwaambia wana Simba. Tuandikie maoni yako baada ya kikosi cha Simba kikiwa kimefika tu na kwenda kufanya mazoezi kesho wakishuka dimbani. Utabiri wako ni nini? Simba ataweza kushinda kama matokeo ya mwisho yatakuwaje? Tuandikie kwenye comment hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo sasa na uendelee kuwa nasi.
We don't have the same spirit with the difficulties I already told you that we are having about playing away. Then it's going to be impossible even to be competitive. So this is what still we have, the spirit and the desire of being competitive tomorrow, to try to fight, to try to win 3 points, because this is something that this team has. Simba since I'm here, fight for every game from the first minute till the end, and this is what we are going to try to do tomorrow. We will see if our energies allow us to be competitive for 90 minutes or we only are competitive for some less minutes. But from there, at least the ambition tomorrow, we will be on the field, and even with all these difficulties, the mentality we have is to try to win the game, and if we cannot win the game, at least to try to get something positive, but with the mentality of trying to win from the beginning. Sorry.